Ya nyongeza.
Za Mwarabu, dakika za Mwarabu.
Ya, na yeye atafungwa dakika hizo za nyongeza. Yaani sisi tuna design yetu, tumekuja na design ya tofauti na watu wengine. Dakika 90 ukitizungua sisi tunakutana na wewe dakika za nyongeza. Na sio yeye tu, wamefungwa wengi dakika za nyongeza. Tumemfunga jamaa kwao Mashujaa, na juzi umeona Mwarabu tumemfunga, hata yeye huyo hapa atafungwa dakika za nyongeza.
Hata yeye.
Hata yeye atafungwa dakika za nyongeza. Sisi kuna mwendo tunaenda nao ambao hata nyinyi waandishi wa habari mnashindwa kutuelewa.
Hata yeye.
Ndio mwendo tunaenda nao mpaka finali. Finali ya kombe la shirikisho na bingwa wa NBC. Tunaenda na design hii, tunaeleweka kama hatueleweki. Wewe Simba unaielewa kwani? Simba haieleweki. Lakini ndio inashinda hivyo.
Ndio inashinda.
Ndio inaondoka hivyo.
Ndio inaondoka.
Leo waliocheza ni Simba B. Kuna watu wanakaa benchi hawajawahi kucheza, leo ndio wanacheza. Na timu imepata ushindi.
Timu imepata ushindi.
Maana yake Simba haieleweki. Hata kuondoa taja first 11 ya Simba, huwezi kuitaja. Maana ni timu ambayo haieleweki kwamba je, leo anaanza nani? Ndio Yanga wanapata wakati mgumu hapa.
Yanga.
Ya, kwamba Simba tukisema kwamba tuibane kwa njia hii tunaikosesha kwa sababu gani? Wao wanajua kwamba Simba labda namba moja, wanajua namba moja kwamba ni Mgine. Simeelewa? Namba 2 ataenda labda Shabalala. Leo wamemkuta Valentine Naumu. Kule wamemkuta Kijini. Tayari washafeli.
Bila Mpanzu, bila Mpanzu hii.
Sio nakueleza hivi ni Simba ya peke yake.
Sasa Mpanzu akikolea hapa itakuwaje?
Sasa acha hiyo swala la Mpanzu. Na huyu mwingine anayetoka upande wa pili. Shughuli hii itakuwa kazi.
Nani upande wa pili nani?
Habari zinajulikana. Zishajulikana. Upande wa Habari zinajulikana.
Pacome. Pacome.
Wewe habari leo mchana hujapata habari mpaka Uko wapi ndugu yangu?
Sijapata taarifa mpaka sasa sijazipata. Niko hapa Dar es Salaam Mwenge.
Uulize wenzako watakwambia.
Upande wa pili nani? Niambie wewe.
Bwana.
Nani?
Ni Max bwana, hiyo sio Simba.
Max pia Nzengeli ni mwana Simba.
Max Nzengeli sio Simba. Mwana Simba ndio wanamaliza naye muda si mrefu.
Anakuja Simba Max pia Nzengeli.
Ya, kama walivyomchukua Chama Simba nao wanamchukua Max.
Kwa hiyo upande Max, upande Mpanzu.
Ya.
Upande Kibu.
Kama hajaenda Kongo alishindwa kumalizana naye. Simba wameka mzigo kwa muda wote anaondoka. Hizi ni habari ambazo ni za kusadikika. Ama zinaanza na tetesi, mwisho wa siku utakuta ni kweli. Kwa habari ambayo ondoka nayo kama uko hujui.
Kwa Max Max anakuja kucheza nafasi gani pale? Upande gani?
Ni winga ya huku afu winga huko tunampeleka Elia. Hapo namba 9 Ateba, namba 6 hapo tunampeleka Kagoma.
Alafu Hapo Kibu benchi hapo.
Sasa wewe mwenyewe utajua tutafanyaje.
Kibu benchi hapo.
Ndio tutafanyaje sasa? Maana huku ukiangalia kuna watu kwa benchi wenye uwezo na wale wanaocheza na uwezo. Si kama leo ulivyoona. Kuna watu wako benchi wana uwezo na wanaocheza na uwezo. Ndio Simba hii ambayo tunaitayarisha. Ambayo Simba hii itatisha sana barani Afrika.
Ukiacha Max, dirisha dogo unategemea kuona nini kwenye usajili wa dirisha dogo kwa klabu yako ya Simba?
Dirisha dogo kwanza Simba itasajili watu wengi. Watasajili wachache ili waungane na kina Feitoto. Umeona maana? Wakiungana na hawa ni Simba ambayo itaonekana itakuwa ni tishio, sio ndani ya nje tu.
Mtumishi unatukimbiza taratibu. Ni Max au ni Faisal?
Sasa si mwingine, huyu si mwingine, huyu si mwingine.
Kwa Max anakuja na Faisal anakuja.
Kwani mtoto huyu anatokea wapi? Si timu nyingine.
Yanga.
Huyu anatokea timu nyingine.
Naye pia anakuja.
Sasa Si ndio dirisha dogo hilo?
Dirisha hili dogo.
Sasa tufanyeje sasa?
Faisal ndani.
Sasa mimi sizungumze mambo mengi.
Au hawa wapi au?
Mimi naona labda tuishie hapa maana Tuende logo tuishie hapa.
Tuishie hapa utalogwa. Kwa hiyo Faisal Max
Mungu awabariki sana siku ya leo. Mungu awabariki siku hii ya leo. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Unawakera wewe.
Siku hii ya leo. Raha nilionayo imezidi kipimo.
Faisal Max Simba.
Nasema hivi tuishie hapa.
Headline hiyo.
Huko mbeleni.
Faisal, Max Nzengeli rasmi Simba.
Kwanza nikuulize kitu kimoja. Hivi unajua kwamba leo kwa nini sijaitabiria kesho Yanga?
Vyote tuulize. Kwa nini?
Siku zote nilivyoitabiria Yanga, je, yalitokea kutokea?
Yalitokea.
Sasa uliza kwa nini sisemi sasa hivi?
Kwa nini usemi sasa?
Naogopa.
Unaogopa nini wewe?
Wananipigia simu wananitisha.
Kwamba
Kwa sasa hivi mimi naamua kunyamaza kimya. Kwamba mchawi ndio mimi.
Wewe ndo mchawi.
Yeah. Nimesema mechi zote ambazo nimesema Yanga akapoteza.
Ukiombea na kuwa. Hii ya Hii ya kesho usemi.
Zote nimesema. Hii ya kesho sisemi.
Lakini bosi wako na furaha.
Tuiache kama ilivyo.
Mbona unasema sasa hapo?
Yoyote atashinda kesho.
Yoyote.
Inaweza Yanga akashinda ama Akashinda au sare ikapatikana.
Mashujaa. Lakini furaha yako itakuwa wapi?
Yoyote.
Furaha yako itakuwa wapi kesho?
Mimi chochote kitakachopatikana siku ya kesho.
Sio kweli. Sio kweli.
Amini hivyo ninavyokuambia.
Asante sana.
Mimi sasa hivi kutabiri itakuwa sitabiri tena. Sasa hivi nitakuwa naongea tu kimpira kama nilivyoongea.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.